Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tunakutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Ruby. Tuko hapa na mwanadada Ruby. Ruby ameweza hapa, alikuwa anazungumza na shoga yake mmoja hivi, rafiki yake. Akawa anamuuliza kwamba Ruby, hivi ushawahi kufumaniwa? Akasema ni kweli nishawahi kufumaniwa, nikafichwa kwenye kabati hotelini, ilikuwa sijui nini. Yule niliyofumaniwa naye, baada ya yule mwanamke kuwa ameingia mle ndani kupekua, akawa amenikuta niko mle, akasema huyu ni mfanyakazi wa humu hotelini, alikuja kwangu kusafisha. Unaona bwana, kusafisha chumba. Lakini pia akaulizwa ushawahi kudate na mbaba? Akasema ndio, nishawahi kudate na mbaba. Akamtaja mpaka na jina na nini, unajua zile. Kwa hiyo ni mtu fulani alikuwa free. Nitakuwekea video utaiangalia, then nitarudi kukusomea bodi mbili matatu hapa ya watu wanasema nini.
Ruby, umeshawahi kufumaniwa?
Hudadeki shogangu nilifumaniwa, lakini kabla ya kufumaniwa nilifichwa kwenye kabati la nguo ndugu yangu hotelini. Yule bi mkubwa ndugu yangu anamjua mmewe, nikatolewa. Ile nimekuja kutolewa yule baba sina hamu, alinikataa kama anijui. Eti mimi nilikuwa ni mfanyakazi wa usafi tu wa hoteli. Na niliingia ndani kumsafanyia usafi. Yule baba na pingu yake akifa haozi.
Ushawahi kupigana kwa sababu ya
Ah bwana wewe naachaje kupigana mimi?
Ruby, umeshawahi kudate na mbaba?
Ah, nimewahi kudate na mbaba kwa babake, si babake Suzibale. Mtamu akifa haozi, afu anakaa huko Goba.
We. Ruby, umeshawahi kufumaniwa?
Hudadeki shogangu nilifumaniwa, lakini kabla ya kufumaniwa nilifichwa kwenye kabati la nguo ndugu yangu hotelini. Yule bi mkubwa ndugu yangu anamjua mmewe, nikatolewa. Ile nimekuja kutolewa yule baba sina hamu, alinikataa kama anijui. Eti mimi nilikuwa ni mfanyakazi wa usafi tu wa hoteli. Na niliingia ndani kumsafanyia usafi. Yule baba na pingu yake akifa haozi.
Ushawahi kupigana kwa sababu ya
Ah bwana wewe naachaje kupigana mimi?
Ruby, umeshawahi kudate na mbaba?
Ah, nimewahi kudate na mbaba kwa babake, si babake Suzibale. Mtamu akifa haozi, afu anakaa huko Goba.
We.
Huyu akaja akasema kwamba shogangu ana mdomo he? Anasema kumbe wanapitiaga heka heka hivi, pole mwaya. Yakaja akasema halafu ndo huyu eti alikuwa anamsema kwamba alikuwa anasemaje, eti alimkataa Majizo kwamba asitoke naye kimapenzi nyie, akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema pia kwamba mdomo unaponza kichwa, kwa sababu kwamba yani kuna mambo bwana hayahitaji maelezo mengi, mtu mwenyewe anaonekana kabisa ni mdangaji, alafu kwetu anajiuliza oh, Majizo alitaka hongo ya ngono, yani hata kukataa kwenyewe ataanzia wapi? Yakaja akasema ana shida kichwani huyo, yani amkatae Majizo anaanzia wapi sasa? Sema kwamba kae na mziki wake umedoda. Kwa sababu kwamba sema nini, alifeli, alikuwa anataka kiki. Sasa watu walimgundua kwamba alitaka kumchafua Majizo wa watu. Ruby mwenyewe ana watoto wawili, hao hata mababa zao hana uhakika nao. Akaja akasema pia kwamba hataki kutoa rushwa ya ngono kweli huyo. Akaja akasema pia kwamba huyu si Ruby au macho yangu hayaoni vizuri. Akaja akasema ndio yeye, kwa sababu kwamba hapana ni Ruby sio Ruby. Akaja akasema hapa kafanana na Brenda Fassie. Akaja akasema ya. Kwa sababu kwamba hapa Kusa alijichanganya sana ise. Akaja akasema pia kwamba anakunywaga fry fish huyo. Akasema pia kwamba anasema kwamba zile jenga uza zao, kwamba zile jenga uza zao zinawabebaga sana. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema pia kwamba Ruby mbona haonekani? Sasa kwamba mimi ni shabiki yako, nini shida? Umepotea sana mama mama. Yakaja akasema pia kwamba ila wewe una sura ngumu, kwa sababu kwamba mambo ni matamu kweli kweli. Sijui maana gani? Kwa sababu kwamba Suzy baby, kwamba Suzy Bale type. Okay. Yakaja akasema pia kwamba yani atapigwa na Suzy Bale huyu. Yakaja akasema pia kwamba karibuni wapendwa na tuna bidhaa. Okay. Yakaja akasema pia kwamba anakunywa zake fry na fishi. Hasa kwamba mwenyewe ya 2000 kwa raha zake Ruby wa watu. Sasa kwamba aka fry vizuri kama kipepeo. Yakaja akasema, lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba akafry vizuri kama kipepeo. Yakaja akasema pia kwamba do umenichekesha kweli kweli. Kwa sababu kwamba piga simu popote ulipo kwa kiboko ya wachawi na mambo mengine yote.
Anasema kwamba hutendeka, kwamba na mambo mengine yote hutendeka. Pastor Elisha, okay, matangazo haya. Kwa sababu kwamba muongo kweli kweli huyu na nywele zake sasa zilivyo katika katika. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba na komwe lake, kwa sababu kwamba Ruby mkorofi, kwa sababu kwamba tupo na video za Slay. Tuko na video za Slay. Hizi video za Slay hizi jamani, zitaleta mtafaruku hizi. Hatari kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema ila Mama G bwana, akaweka emoji za kucheka. Mwingine pia akaja akasema kwamba anakuomba toa nyimbo maana nimekumisi sana Ruby. Akaja akasema kwamba huyu ni yeye. Akaja akasema kwamba bize komwe ile kope kama au basi. Akaja akasema pia kwamba anasema kwamba toa wimbo bwana. Sawa kwamba tumekumisi sana sauti yako my love. Akaja akasema kwamba mapenzi hayana mwenyewe, unaweza penda kijana au mzee. Niite jina langu baby, huenda nafsi yangu ikapoa. Oh, shika moyo wangu baby, huenda maana huenda mbio. Kwa sababu kwamba bure kabisa, kujizaririsha tu. Sawa kwamba ishi kama star bwana, kuwa na privacy. Ndio maana Kusa hakuthamini. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ndio maana wamekukimbia kwa sababu ya mdomo. Sasa kwamba umemeza redio. Watu wanasema kwamba ndio maana Ruby wamemkimbia kwa sababu ya mdomo wake ni kama amemeza kiredio. Do.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.